Za uchaguzi za pamba moto Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo DRC. Na katika milinge milinge za viwanjani, hatimaye Bukoba FC wafanikiwa kuingia fainali kibabe. Habari ya jioni mtazamaji wa UoI Digital, ni Jumanne ya Disemba 12, 2023. Utakuwa nami Rahma Hussein nikikuletea habari za kitaifa, biashara na uchumi, kimataifa pamoja na michezo na burudani. Pia unaweza kututembelea kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Instagram na YouTube @UoIDigital. Mshauri nasihi na mwanasaikolojia Chuo Kikuu cha Iringa Moses Jackson amesema ongezeko kubwa la ugonjwa wa afya ya akili hasa kwa watu wazima limesababishwa na mambo mbalimbali ikiwemo mwenendo wa maisha na mazingira ya kila siku. Kwa taarifa zaidi tuungane naye Godwin Robert.
Ameyasema hayo wakati akizungumza na UoI Digital ofisini kwake kuwa ugonjwa wa afya ya akili hususa kwa watu wazima imekuwa ni changamoto kubwa, kwani hupelekea kufanya matendo yasiyofaa katika jamii.
Afya ya akili tunasema ni utimamu katika kufikiri, kutenda, na pamoja na ni the way, ni kwa namna gani mtu anaweza akareact anapokutana na jambo fulani. Kwa hiyo tutaiangalia afya ya akili katika nyanja mbili. Tutaangalia changamoto, lakini tutaangalia mtu ambaye ana utimamu wa afya ya akili. Kuna changamoto tutaangalia mtu mwenye changamoto ya afya ya akili kwenye tunapozungumzia katika swala zima la kuchukua maamuzi. Tutaangalia issue ilikuwa ni nini au sababu iliyosababisha akachukua maamuzi ni nini. Tuna tamaduni potofu. Unaona? Tamaduni potofu au tuna mila potofu. Au tunasema ni irrational, yani irrational beliefs kwamba mtu anaamini kwamba ukimlawiti mtu biashara zako zitaendelea. Umeona? Kwa hiyo mpaka mtu anafikia hatua, unaona mtu amefikia hatua ya kwenda anamlawiti mtoto. Unaangalia, je, kipindi anafanya hicho kitendo akili yake ilikuwa inawaza nini? Ni kweli akili imemtuma kwenda kufanya hicho kitendo, lakini ni sawa kwenda kufanya kitendo kama hicho? Umeona? Kwa hiyo kwenda kufanya kitendo kama kile kwake inaweza kumtafsiri ni sawa, kwa sababu anatafuta kile kitu alichoambiwa kwamba anaweza akawa tajiri.
Chuo Kikuu cha Iringa ameeleza kuwa matatizo ya afya ya akili limekuwa likisababishwa na matatizo ya kiuchumi ambayo mtu binafsi amekuwa anakumbana nayo katika maisha ya kila siku.
Matatizo ya kiuchumi, masuala ya kifamilia, masuala ya kiuchumi namaanisha kwa mfano madeni, unajua hivyo, na matatizo mbalimbali na majanga ya asili, unajua kwa mfano mafuriko yanapoleta hasara ile, unakuta sometimes watu wanakuwa hivyo yani, na pia baadhi ya issues kama madawa ya kulevya.
Kwa upande wake, Devota Richard amesema matatizo ya afya ya akili yanasababishwa na msongo wa mawazo mbalimbali pamoja na hali ngumu.
Matatizo ya afya ya akili ni matatizo ambayo yanasababishwa na msongo wa mawazo wa muda mrefu. Inaweza ikawa ya kifamilia, kijamii na nyingine hata kwenye kazi mbalimbali ambazo tunazifanya, unakuta unapata huo msongo wa mawazo. Na mwisho wa siku inapelekea kuwa na afya ya akili.
Matatizo ya afya ya akili yamekuwa ni tatizo kubwa na ni janga kubwa hasa kwa watu wazima, na linapelekea pia matatizo makubwa kutokea hasa kwenye familia, lakini pia kusababisha hata vifo kwa watu wengi. Nikiripoti kutoka kwenye ofisi za ushauri nasihi na maabara ya saikolojia, ni mimi Godwin Robert kwa UoI Digital.
Matumizi ya mitandao ya kijamii yamekuwa na faida kubwa katika kizazi cha sasa, hasa katika matumizi mbalimbali kwa elimu, huku tukiwa na hasara nyingi zinazotokana na mitandao ya kijamii. Hamis Idi akiwa ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa ana taarifa zaidi.
Msaikolojia Daktari Ebenat Ngugi ameeleza faida za wanafunzi kutumia mitandao ya kijamii ili kuweza kunufaika nayo. Aidha, amewashauri wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa kuwa makini na matumizi ya mtandao ili kuweza kupata faida na si hasara.
Moja ya faida ni kujenga ule mahusiano, ile tunasema connectivity. Kwa hiyo wanafunzi wakitumia hii vizuri inajenga mahusiano yao na dunia, kwa sababu dunia ni pana. Sasa inajenga mahusiano yao mazuri, lakini pia kutoa utaalamu Share the expertise. Unajifunza pale mahali ulipo, utaalamu sio ukae nao, ni kushare na wengine kwenye dunia hii. Kwa hiyo ukitumika vizuri, na matumaini kwamba una share na wengine ile expertise that you have, you share to others.
Maoni yao mbalimbali juu ya faida za matumizi ya mitandao ya kijamii huku wakiangazia changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo katika mitandao ya kijamii. Insect.
Mimi kama mwanafunzi, kwa upande wangu mitandao ya kijamii inanisaidia katika vitu vingi sana, ikiwemo katika kutafuta material, I mean online sources ambazo zitanisaidia katika ku add my knowledge pale ambapo mwalimu anafundisha. Lakini pia mitandao ya kijamii inanisaidia ku access a lot of materials apart from zile ambazo anatoa mwalimu, ukizingatia kuna different kind of articles ambazo zinakuwa zinatolewa na waandishi ambazo zinanisaidia kuongeza maarifa juu ya kile kitu au somo ambalo nakuwa nalifuatilia mitandaoni.
Changamoto ni nyingi, unaweza kukuta umeweka vitu vyako, mtu akaotea akavikuta, unakuta mtu anakuibia baadhi ya taarifa zako za muhimu. Unaweza kukuta kama kuna baadhi ya akaunti kama Instagram na mitandao mingine mingine, kuna akaunti zile za private, kwamba mtu umeweka akaunti yako ni ya private, lakini mtu mwingine kulingana na alichosoma anaweza akaifungua, afu unakuta amechukua baadhi ya vitu vyako anatoa kwa watu wengine. Kwa hiyo changamoto kubwa ndio ipo hapo.
Mitandao ya kijamii imekuwa na athari nyingi katika maisha ya mwanadamu kama wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa walivyoweza kuelezea. Nikiripoti kutoka katika viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Hamisi Idi wa UoI Digital.
Taarifa yake Hamisi Idi inatukamilishia habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi. Na tumerejea tena mtazamaji wa UoI Digital, hii Taifa Habari, na sasa tuangazie katika anga za kimataifa na tutakuwa naye Neema Milton.
Maandalizi ya uchaguzi mkuu wa viongozi wa serikali Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo unaotazamiwa kufanyika tarehe 20 Disemba nchini humo. Aidha, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inaendelea kutatua uhaba wa vifaa vya uchaguzi na pia kusimamia usalama na amani kwenye uchaguzi huo. Shamra shamra za uchaguzi na kampeni za rais zinaendelea Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Aliyekuwa rais wa nchi hiyo Felix Tshisekedi pamoja na wagombania wengine bado wanaendelea na kampeni hizo. Aidha, Dani Aida, mkurugenzi wa mambo ya uchaguzi nchini humo, anaelezea zaidi kuhusu uchaguzi huo.
Kulikuwa na wagombea 26 hapo mwanzo wa kampeni. Hivi sasa tunafahamu watatu au wanne wameamua kuungana na Katumbi. Pia tunafahamu majadiliano kati ya Mukwege na Fayulu.
Aidha, Aida amesema kuwa tume inahakikisha kuwe na amani na kutatua changamoto zote.
Sasa hii ni changamoto, hatujui ikiwa wameweza kupata vifaa hivyo. Hata hivyo, wagombea wengi wamepata changamoto kufikia kwenye baadhi ya maeneo kutokana na kuongezeka kwa mapigano kwenye hayo maeneo ambayo wao wanafanya kampeni.
Amiabel Ndarishize, mkimbizi kutoka Kivu Kusini, alikuwa na haya kusema.
Natamani kurudi nyumbani katika nchi yangu. Kwa rais yeyote atakayeingia madarakani, kipaumbele iwe ni usalama.
Eric Bagirubwira, mkazi kutoka Goma, amesema hajaridhika na utendaji kazi wa Tshisekedi kwa awamu yake ya kwanza.
Alituahidi wananchi wote kuwa atapoingia madarakani vita yake ya kwanza itakuwa ni kulinda amani, lakini tangu aingie madarakani imekuwa kinyume na yale ambayo alituahidi. Lakini pia hasa ukizungumzia miundombinu bado mibovu kama vile barabara.
Asante sana Neema Milton kwa habari hizo za kimataifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani. Nikusii endelea kuwa nasi.
Karibu sana Bwana Fadhili Mwafilile, mwanamchezo wetu mashuhuri.
Bana, asante sana Rahma, habari za kutu.
Habari za kutwa ni nzuri kabisa. Leo umetuandalia nini katika habari za michezo na burudani?
Bana, kuna vitu vingi ambavyo nimeandalia kwenye michezo na burudani, tukianzia hapa nyumbani, maanisha katika viwanja vya Kigonzile. Bana, kulikuwa na mechi.
Ndio.
Ehe. Asante sana Rahma kwa kuweza kunipa kijiti hiki. Mtazamaji popote pale ulipo, hii ni UoI Digital. Basi nakukaribisha tena kusikiliza na kutazama taarifa mbalimbali za kimichezo. Jina langu ni mimi Fadhili Mwaifwile. Baada ya ligi ya waandishi wa habari kukamilika hatua ya makundi, Diploma FC imeibuka kidedea na kuingia fainali na kuzima ndoto za CJ. Mwanahabari wetu Peter Prosper anatujuza zaidi.
Hii ni baada ya mchezo wa Diploma FC kumalizika dhidi ya CJFC, mchezo uliopigwa katika uwanja wa Kigonzile Chuo Kikuu cha Iringa na kumalizika kwa Diploma FC kupata ushindi wa mabao 2-0. Diploma FC wamemaliza hatua ya makundi pasipo kupoteza mchezo wowote, pia bila kuruhusu goli lolote nyavuni kwao. Nahodha wa timu ya CJFC ameeleza namna walivyokutana na kichapo hicho kutoka kwa Jamhuri ya Watu wa Diploma na kuwatakia heri katika fainali yao itakayopigwa tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka huu katika uwanja huo wa Kigonzile.
Ukiangalia ni fitness ya wachezaji, ukiangalia fitness ya wachezaji kwa sababu wachezaji wengi ni injury, hivyo tulikuwa hatuna budi kwa ajili ya wachezaji wengine ni wale wale tukaamua kuwaweka. Alafu kingine refa alipoteza mchezo wa leo ni kwa refa. Refa amebana nyingi penalti. Maboresho ni kwa refa yani tuseme kwa ujumla. Mimi naombea anza finali mchezo mwema kwa sababu mpira ni mchezo wa matokeo tatu. Kuna kufungwa, sare au kushinda. Kwa hiyo mimi naombea mema hiyo siku ya Ijumaa wanapoenda kucheza katika mchezo wao wa mwisho wa finali.
Aidha, nahodha wa timu ya Jamhuri ya Watu wa Diploma FC Emmanuel Pasco ameeleza siri ya mafanikio ya ushindi walioupata dhidi ya CJFC huku akiwaahidi mambo mazuri mashabiki wao.
Leo ulikuwa mchezo mzuri. Actual timu zote zimeenjoy football, lakini aliyejiandaa vizuri ndiye akapata matokeo mazuri. Naamini timu zote zilijiandaa vizuri, lakini yule ambaye amejiandaa vizuri zaidi ndiye alipata pointi 3 muhimu. Napenda kuwaita mashabiki wa Jamhuri waje kwa pamoja siku ya Ijumaa, tushirikiane, tufike mapema, tupige kelele nyingi, watupe nguvu, sababu wao ndio wachezaji wa 12. Tuna imani kabisa tarehe 10, tarehe hiyo Ijumaa tunakwenda kuibuka washindi na kuwa mabingwa wapya wa mwaka huu wa mashindano haya.
Badru Kimalo ambaye ni kocha wa Jamhuri ya Watu wa Diploma naye ameeleza siri ya mafanikio ya ushindi huo pamoja na changamoto walizokutana nazo katika mchezo uliopita ambapo walipata sare ya bila kufungana dhidi ya wapinzani wao ambao wanaenda tena kukutana nao fainali.
Cha kwanza ni muunganiko mzuri sana wa timu yangu, na ukiangalia wana develop siku mpaka siku. Tulipata suluhu ambayo haikuwa nzuri sana upande wetu, ikatuia vigumu sana kwenda kufanya kuja kucheza mchezo huu. Mchezo waliuhitaji wapinzani wetu, lakini tuliwasoma, tulijua wana mapungufu gani na tukaweza kutumia na kupata matokeo.
Asante sana Peter Prosper kutokea viwanja vya Kigonzile hapo mkoani Iringa. Basi mtazamaji, tuelekee tukatazame ligi kuu Tanzania Bara. Ligi kuu Tanzania Bara imeendelea hapo jana ambapo michezo miwili iliweza kuchezwa katika viwanja tofauti tofauti. Azam Football Club wakiwa wakaribisha JKT Tanzania katika uwanja wa Azam Complex. Mwandishi wa mwanamichezo wetu Emmanuel Pasco anatujuza zaidi.
Wapenda soka ndani na nje ya Tanzania wameendelea kushuhudia burudani ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC kwa kushuhudia michezo miwili ikipigwa katika viwanja viwili tofauti. Azam FC akiwa nyumbani uwanja wa Azam Complex Chamazi amkaribisha JKT Tanzania na Azam kuibuka wababe wa mchezo huo kwa ushindi wa magoli 2-1. Magoli ya Azam FC yalitiwa kimiani na Sospeter Bajana mnamo dakika ya kwanza tu ya mchezo. Goli la pili likitiwa kimiani na Idi Suleiman Idi Nado ikiwa ni dakika ya 84, na lile la JKT Tanzania likifungwa na Najim Manguru dakika ya 37 na kufanya mchezo huo kutamatika kwa mabao 2 kwa Azam na bao 1 kwa JKT Tanzania. Kwingineko, katika mchezo wa pili uliopigwa kwenye uwanja wa CCM Liti mkoani Singida, mwenyeji Singida Fountain Gate walibanwa mbavu na vijana wa mjini wa manispaa ya Kinondoni Kino Boys KMC kwa suluhu tasa.
Shukrani sana Emmanuel Pasco kwa undani wa habari hiyo hapo.
Kwingineko ni shirika la mpira wa miguu Afrika CAF jana limewatangaza washindi wa vipengele mbalimbali vya tuzo za msimu wa mwaka 2023 zilizohusisha vipengele mbalimbali, ambapo klabu bora ya mwaka imeenda kwa Al Ahly kwa upande wa wanaume, lakini kwa upande wa wanawake Mamelodi Sundowns kutoka Afrika Kusini. Mchezaji bora ligi ya ndani imeenda kwake Tao kutoka Al Ahly, lakini kwa upande wa wanawake imeenda kwa Tina Tabouti kutoka FAR Rabat. Lakini mchezaji bora chipukizi amechukua kwa upande wa wanaume amechukua Limena Kamora kutokea Senegal, lakini kwa upande wa wanawake amechukua Nasrin El Chadi kutokea Morocco. Timu bora ya mwaka kwa upande wa mataifa imeenda kwa Morocco, lakini kwa upande wa wanawake imechukuliwa na Nigeria. Goli bora la mwaka limeenda kwa Mahmoud Karaba, ambapo golikipa bora wa mwaka upande wa wanaume amechukua Yassine Bounou kutokea Morocco, lakini kwa upande wa wanawake amechukua Chimaka kutokea Nigeria. Kocha bora wa mwaka, ambapo matazamio ilikuwa ni mengi sana hapa, ambapo kocha bora amechukua kwa upande wa wanaume amechukua Walid Regragui kutokea Morocco. Kwa upande wa wanawake amechukua Desiree Ellis kutokea Afrika ya Kusini. Mchezaji bora wa mwaka 2023 mwanaume amechukua Victor Osimhen kutokea Nigeria, mchezaji wa timu ya Napoli. Lakini kwa wanawake tuzo imebakia pale pale nchini Nigeria, ambako amechukua Asisat Oshoala, mchezaji wa timu ya Barcelona. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani, usikose kutazama UoI Digital. Jina langu ni mimi Fadhili Mwifulile. Kwako Rahma.
Asante Bwana Fadhili kwa habari hizo za michezo na burudani. Tunaona Diploma wamefanikiwa kuingia fainali.
Bana, Diploma wanauonja utamu wa fainali mwaka huu.
Ya raha iliyoje. Asante sana bwana.
Bana, shukrani sana.
Haya. Mpaka hapo tumefikia tamati ya taarifa habari hii. Kwa niaba ya chumba cha habari, nipende kukushukuru kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Nikusihi usikose kujiunga nasi kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 kamili jioni. Kwa mara nyingine tena, mimi ni Rahma Hussein, bila kumsahau mwanamchezo wetu Fadhili Mwaifulile. Nikutakie jioni njema, asante na kwaheri.